Haya, iko sawa? Haya, mimi kwa majina naitwa John Festus kutoka bunge wa Likoni. Yangu ni mengi isipokuwa time ndio kidogo. Ningependa kuongea mchana mzima lakini muda haitaniruhusu. Na leo nataka kuhamasisha wananchi wa Kenya. Wacheni niongee. Leo nataka nihamasishe wananchi wa Kenya. Tusije tukakae hapa tuseme tuko bungeni lakini hatujui sheria zetu za Kenya inasemaje. Tunajiita wabunge lakini hatujui sheria zetu inaendaje. Mimi ningeomba ya kwamba yeyote ambao anajiita mbunge hapa Likoni katika bunge la wananchi, kwanza tujue sheria. Saa hii nimetoka nyumbani, nimesikia kwa maredio sijui kutoka juzi jana katika hii mswada ambayo imepelekwa bungeni. Baadaye ikishapita tutalaumu wrong person. Mara saa yote mambo inaangukia kwenye department wa rais, ati Ruto ndiye ananyanyasa wa Kenya. Wamesahau wa MCA wao ambao wanawakilisha, wanasahau wabunge wao ambao wanawakilisha. Ikifika wanaenda kumlaumu rais. Hiyo kitu la kataa leo. Tuangalie sheria zetu inasemaje. Tulikuwa na nini? Tulikuwa na wale kamati wabunge wa bajeti. Wale kamati ambao ni wa bajeti pale bungeni ni wabunge ambao wamechaguliwa. Ama si wabunge? Si ni wabunge ambao wako kwenye kamati ya bajeti? Ni wale ambao wamechaguliwa na wananchi ambao wanalia hapa. Kazi yao ni kupitiza kitu ama kuangalia kitu ambao inasaidia mwananchi wa kawaida aliyemchagua. Wasifanye vituko vyao, mwishowe mwingine ni analaumiwa. Chenye Ruto anafanya kama rais wetu ni kuweka sahihi kisheria, si kuenda kuwabeg, ni kuweka. Tushamaliza, weka saini. Si anaweka, baadaye lawama inakuja kwa nani? Kwa Ruto. Leo nakataa. Ikiwa hii mswada, mimi napenda hii mswada ipite, sababu ukosa la kwanza, kama inakosa imefanywa na kamati, kama wabunge wanafeel kuna kosa hapo ndani, wanalilia bajeti ni trilioni 4. Ikiwa watalia hiyo bajeti inawahujumu, makosa ni wale wabunge, ni wabunge wa Kenya ambao wamechaguliwa. Kuna area wamerepresent, area wao wanalia kama sisi pia tunalia. Mbona hawatengenei hii kitu kwanza kabla hawajapeleka pale bungeni? Kama wameenda kupeleka leo, walipeleka jana, saa hii wanapiga kura leo. Jana nilisikia minority leader akisema leo ni siku ya kura, wanataka kuomba wabunge kutoka upande wa serikali. Ikiwa hii mswada ni mbaya hawataki, wajiunge huko wapige no. Nilisikia vile pia Wandayi aliongea vizuri sana, tena alinirai kabisa, alinivuta kabisa. But utaona kama wabunge wetu ndio wanatusaliti. Huku wakiwa kwenye matanga huko nje, anasema hiyo mswada ni mbaya kwa wananchi. Na akifika bungeni anangojea apewe mlungula kidogo ndio apige ye. Akikataa anatoka anaenda chooni ama anakosa asiende bungeni leo, ili hali mswada ipite. Mimi nasema kwa wabunge wetu wa Kenya, this is the time tunataka kujua hukumu umesimama na sisi. Leo ukifanya vituko vyako hauko na sisi wewe. Nyinyi wabunge hauko na sisi. Mimi mswada hikipita nyinyi hamko na sisi. Tunataka tuangalie ile nini wenu kama utaokoa wananchi leo. Bila hiyo nyinyi msitoke Nairobi kuzidi huko nyuma. Hakuna kitu tutakuja tuwaambia. Then lawama itaenda kwa mwingine, wrong person. Ruto atengenezi sheria. Ruto akai kwenye bunge. Ruto kazi yake ni kungojea umesema nini huko, umefanya nini huko, leteni hapa. Sio analeta. Wakishaleta, mimi kazi yangu ni kuweka saini, inakuwa sheria ambayo nyinyi mmetunga nyinyi wenyewe. Wakati wamechaguliwa waende watunge sheria kwanza, waangalie, waweke wananchi mbele. La sivyo hatutakuwa na hoja na wabunge wetu ama na imani na wabunge wetu tena. 2027 pia inakuja. Hiyo sheria kama walikubali ni nzuri, wote waipitishe, na kama walikuwa wanalia wote, leo waibwage. Kesho ni siku ya bajeti. Kesho bajeti itasomwa. Kesho nitategea masikio yangu nisikie bajeti hiyo inasaidia common wananchi ama inamuumiza common wananchi. Na rais wetu ulituaga ya kwamba itakuwa bottom up, mtu wa chini ainuliwe, mtu wa juu angalie vile anafanyiwa. Lakini saa hii wale walio chini ndio wanalia zaidi. Wale wana pesa ndio wanazidi kuwa na pesa, wanazidi kuwa na mali, wanazidi kuwa na mamilioni ya pesa. Ruto, nina lawama moja tu kwako. My dear president, hapa hii leo naomba unisikize kwa makini. Malumbano walumbani ni kwa sababu hiyo ni siasa na deputy wako na wale Wakenya wengine, lakini ukikosa kumsaidia mwananchi wa kawaida, my friend, sisi ndio tulikupigia kura, tutakupigia kura tena. Ulitupromise ya kwamba utadeal na ufisadi Kenya, na tunaona bado watu wanaenda na mamilioni ya pesa, na wakienda kwenye koti hakuna chenye wanafanyiwa. Sisi ndio bado tunaumizwa. Ukipatikana na kesi kidogo unaweka Shimo la Tewa, unaweka King'ong'o, unaweka sijui wapi, unaweka Kodiaga, hata utoki. Lakini mwenye pesa hata halali, na wameenda na mamilioni ya pesa. Hapo umefanyia nini na ulipromise ufisadi utamaliza? Kuna shida, shida iko wapi? Wakati ulikuwa umekula kiapo, hiyo ndio kitu ya kwanza uliweka kifua mbele. The same with Chief Justice in Kenya. Wewe hauna justice sasa kidogo. Hauna justice sasa kidogo, Chief Justice. Bado unauliza mwenye pesa, una evidence. Lakini wale ambao hawajiwezi wakifika mbeleni mwako, hata huoni kama ni watu. Weka watu kwa sababu sheria ni moja, sheria haiangalii mwenye anayo ama mwenye hana, waweke kwa sawa. Ikiwa umeletwa pale nini, ukiwa na kosa wekwe ndani wote. Kwa hiyo mswada ya leo nimeongea, nimemaliza, nimesema kama wabunge wetu wanatujali leo, ndio nataka mimi naongea kutoka Mombasa, bunge la wenye nchi. Mbunge wetu hapa ni Mishi Mboko. Tunataka kuona vile unarai wabunge wenzako upige no. Tunakungoja hapa, mwingine anangojea kwao. Nataka nena tena nione Ochieng yule wa Ugenya vile alikuwa amesema katika kamati la bajeti. Kama alikuwa anapinga kweli na moyo wa ndani, harai wenzake wabunge wenzake waende wapinge. Hii mswada ianguke. Sio kusema na mdomo tu lakini hautendi. Yaani nyinyi mnafanya vitu zingine ambayo inatugandamiza moyo. Hatuna raha. Hiyo nimewaachia mkononi mwenu. Tunataka kuona hiyo kitu mpaka saa 3 usiku. Tutaona leo wale ambao wanaingia chooni. Ukiingia chooni leo, hata wakati utakuja hapa tutakuweka chooni kwanza. Tufanye uchaguzi ukiwa huko. Nimemaliza hapo. Wakenya, wacheni propaganda. Nyinyi ndio mnafanya kazi isiendelee Kenya. Lishe bora shuleni ilikuwa. Serikali ya Ruto, serikali ya Ruto, si Ruto, serikali ya Ruto. Kuna wengine ambao ni wafisadi. Walikuja na propaganda ya kwanza, lishe bora shuleni itolewe. Ilikuwa na kasoro kidogo, ilitolewa. Ilikuwa na kasoro kidogo, ilitolewa. But kulingana na vile walikuwa wanasema hii kitu inasaidia wale hawajiwezi. Kuna watoto wetu wanaenda shuleni lakini hawajiwezi. Kuna mahali wanatoka hata hawajapata chochote. Rais wetu alisikiza hiyo kilio, alikuwa ashaamurisha hiyo kitu iliregeshwa. Kama bado nyinyi mnasema haijaregeshwa, wacheni kutapeli wa Kenya. Hiyo kitu iko. Wacheni kula pesa ambayo hata haiwezekani.
Hata hii pesa ya kufeed watoto shuleni, feeding program unataka kukula. Ma principal wote Kenya na ma headmasters, nitarai yule ambao hana wajiri inaitwaje ile wa walimu TSC, wafute nyinyi kazi. Kwani nyinyi ni muhimu kushinda wale ambao walifutwa juzi 700? Nyinyi pia ufutwe kazi kwa sababu unaleta siasa katika kazi. Feeding program bado iko, bado inaendelea, lakini mnaleta siasa kwa propaganda na kwa wananchi. Unataka tufanyaje? Na ndio sisi ndio wazazi wa watoto. Mimi nasema hivi on behalf of the government, bila mimi nafikiria feeding program bado yako, bado inaendelea na itaendelea kwa sababu serikali ina pesa. Tusiweke siasa tupige nayo Ruto. Ruto bado utakuwa na tano tena. Kanyaga tu hapo hapo. Usitingizike. Feeding program hiyo kitu italeta lawama kwa wazazi wengi na principal wengi na ma headmasters wengi, kwa sababu hao headmaster wetu na principal wetu wamepewa kazi lakini hawajui kazi zao. Hawafai hata kuhead. Wana head opposite. Ikiwa hiyo swala ilikuweko, imetolewa, inafaa uende wapi na wapi? Mbona unakuja kwa media? Wakati ilikuwa imeanza kuanzishwa hii program ya feeding, ulikuja kwa media? Je, walikuja kwa media ndio hii program ianze? Fuata utaratibu, mahali hii kitu ilitoka, rudi huko uulize mbona imekatwa, ujibiwe, upate njia ambayo unaweza tumia. Sio ikikatikwa ukuje kwa media. Unakuja tuambie nini kwa media? Ya mwisho, kwa hiyo feeding program, fanyeni hivi. Lazima watoto wetu waangaliwe vizuri. Na sisi kama wazazi, ikiwa serikali imechukua program ya feeding shuleni, usitegemee serikali ilete kila kitu, vitabu, fees, sijui nini, chochote unataka serikali, wewe utasikilia wapi? Oh, alikuwa ametoa ile masomo ya bure. Chakula pia unataka shuleni, masomo unataka bure shuleni, uniform unataka shuleni, vitabu unataka shuleni. Serikali ya Kibaki ilileta hizo vitu, mlikuwa corrupt peke yenu. Ama kuna mzazi alienda shuleni akaiba vitabu, akachukua vitabu? Nyinyi wenyewe walimu mlituibia vitabu shuleni, mkaenda nazo zote, mkapeleka mahali unauza. Mna run shule na unaangusha serikali. Mna run shule, mnaangusha serikali. Saa yote lawama kwa serikali. Saa yote lawama. Sisi ni nyinyi, si nyinyi pia ni serikali. Saa hii unalaumu serikali. Ama Kibaki hakuleta shule ya bure? Si alikuwa analipia fee? Mbona nyinyi hamtaki kunijibu? Si walikuwa wanalipa? Saa hii imeenda wapi? Serikali ya pili baada ya Kibaki ilikuja na corruption pia. Mambo ya alikuwa na kitu ambayo inaitwa subsidy. We, kwenda zako. Subsidy ilikuwa imewekwa kila mahali, kumbe ni ya uizi. Mambo ya shule tumemaliza, lazima watoto wetu wasome na wakule shuleni. Asante. Ilikuwa kwa malumbano. Serikali ya Samoei William Ruto ni serikali ambayo imekosa mwelekeo.
Imerudi pale pale.
Nasema hivyo kwa nini? Ulidhania umefika na hujafika, bado kuna kizuizi kwenye njia yako. Uliwachagua, ulidhania wana pesa, watakusaidia na pesa. Serikali haitaki pesa, inataka akili. Mmoja ulichagua immediately akaanza ni share. Kwani serikali tangu lini ya share? Akisarukwa kwenye share akarudi oh, kabila fulani. Kwani hii serikali ya Kenya ni ya kabila fulani? Mumelumbana, mumefikia mahali hata nyinyi hamtasaidia Wakenya. Hii serikali inaanguka.
Nimewapa tu 6 months peke yake, hamtakuwa ofisini tena ikiwa bado inaendelea hivi. Deputy President, vyombo ambao unatumia ukisafiri ni nini? Ni KQ. Nilikuona kama jana ulipanda KQ ukija Mombasa. Hakuna special ndege, hakuna special gari unaweza tumia. Umekuja kufanya nini kwa wasafiri wa kawaida? Nini mbaya? Umeanza kunyeshewe na wapi? Nenda huko usibe hiyo mwanya, usinyeshewe tena. Ruto, ikiwa imeshindikana, I hope unajua sheria. Peleka huyu jamaa bungeni ang'olewe nje. Bunge ina uwezo wa kung'oa Ruto pamoja na serikali yake. Bunge ina uwezo kung'oa Gachagua na wandani wake.
Wabunge ndio waoga,
Na ikiwa wabunge wamewekwa mfukoni, ole wenu.
mtarudi kwa wananchi.
Tunawangoja hapa chini, pandeni miti, lakini tunawangoja hapa chini. Mkisangilia oh Ruto analumbana na deputy wake, tunawangoja hapa chini.
Umeongea point sasa. Waoga.
Hatutaki kuona malumbano kati ya hii serikali ndani kwa ndani.
Kwani hakuna mbunge?
Either Raila angekuwa analumbana na serikali ingekuwa inaeleweka, kwa sababu ni opposition.
Kwani hakuna mbunge ambaye anaweza amuka akasema ukweli? Wote
Kwa sababu hiyo ni haki ya Raila kama opposition analumbana na serikali. Sasa serikali na serikali wakilumbana, je, sisi tunaenda wapi? Baba na mama wanapigana, watoto wanaenda wapi? Naomba William Samoei Ruto kama rais wetu wa Kenya, Asa Kalisa Gachagua mara nyingi, hata juzi last weekend niliwaona kama aliita mkutano wa faragha, lakini haikuzaa matunda. Mulikaa masaa mangapi? Tulitangaziwa nini kati yenu ukiwa umekaa umeenda kusuluhisha?
Na maombi yake
Hatutaki kuona ukifanya vitu opposite. Sana sana Gachagua, unatudanganya Wakenya. Kama hakuna haja ya kuelewana na mkubwa wako, achana naye. Na kama unajua unaweza toshelezea kwa ulingo, we acha serikali ungoje 2027 ama ungoje uchaguzi kesho tukuchague kama unaweza.
mwenye unaambia hawezi kusaidia ni president wako, kae naye bosi wako.
Kama kazi yako ni kutafuta president chini ya maji, na kuambia my friend, upati hata ukienda wapi, hata ukirai wa Kenya wote. Saa hii ni saa ya kazi, tuliwachagua ufanye kazi. Hatujabwaga bunge chini, sisi ndio tutabwaga bunge chini, tutawachagua tena. Kama unataka yako, hakuna mahali utaenda tena. Nakwambia with my confidence ya kwamba ukijaribu saa hii ndio mwisho wako na serikali. Huku tunateseka kutafutia watoto wetu, tunakutafutia taxes uendeleze mambo zako katika serikali na maisha yako, na unatuchezea. Tax yangu na yule mwingine ndiye amekuweka kwenye deputy president na unatuchezea.
Unatengeneza Limuru 3.
Ulichukua milioni 10 yetu ukaenda kutengeneza Limuru 3, bado tuna uchungu. Tunasema kwa sababu ishatoka huko kwako imetufikia. Usiniulize nimejua wapi. Mimi nasema hebu rudi in back of your mind, utukumbuke wa Kenya watasaidiwaje. Kesho ndio tutakupea kura tena, hati Gachagua tena, la sivyo utaambulia patupu. Na kama unataka kujua, piga tu kifua, piga tu kifua, sisi ndio tunakuja. Mwisho, ungerai president wako tuweke IEBC. Umenyamaza na we ni advisor wa mkubwa wako. Tunaona mambo ikifanyika. Jana mambo ilifanyika Malawi. Deputy president wa Malawi saa hii hayuko. Je, kama angekuwa na nini wa uchaguzi wa kwao wanafanyaje? Unafikiri Kenya hawezi kuwa kama vitu vituko kama hizo? Tengenezeni IEBC in Kenya, tuwe nayo, tuwe na IEBC in Kenya for purposes. Ikiwa something may happen, tunaweza saidika. Ama unataka nyinyi muendelee hivi utunganye wananchi mwishowe hijack? Hauta hijack.
Tutakufura mawe. Ama unafikiri mawe imeisha Kenya? Tutakufura mawe. Na kama unataka kujua, cheza na Wakenya. Otherwise nimemaliza, nimesema asante kwa wanabunge wa Likoni. Asanteni, murudi tena, lakini bado nawaita viongozi wetu watuone.
Nataka kumuuliza swali. Nimejaa
Haya, kwa majina naitwa Musia, mbunge wa hapa Likoni. Naongea kuhusu mambo ya shule. Shule kuna wanategemea sana chakula kutoka kwa serikali, lakini sasa tunaona serikali ni kana kwamba imepunguza ile bajeti ya shule. Kwa hivyo tunaomba wajaribu kurekebisha ili watoto wa shule wapate chakula. Na upande mwingine, yangu ni haya tu leo, sina mengi. Haya.
hapa, naonekana paka Amerika. Mheshimiwa, nataka backup. Nataka backup. Nikitaka kuanza hii nguo nataka ionekane paka na Ruto.
Sawa.
Hii haijaonekana kwa media hii. Nimekaa muda nibetika na nini. Haya, nataka nianze. Mko ready? Yes. Mimi kama hakuna kulala, bunge la wananchi Likoni, eneo la Mishimboko 001. Mswada ziko nyingi za kuongelelea leo. Kuna hii financial bill ambayo inakuja. Niliona mbunge mwingine kule Mount Kenya akiwa kanisani. Ule mbunge ameongea vibaya kuhusu hii financial bill. Na ameuliza, nyinyi Wakikuyu, gari umenunua na pesa yako, alafu unawekwa ushuru, utakubali? Watu wanasema hapana, hapana. Kumbe hii financial bill kumbe itawaumiza wewe, utaumiza wao pia. Mbunge mwenyewe ni mtu wa Ruto, UDA damu, na amekataa hii mambo na financial bill. Gari umenunua na pesa yako, alafu unawekewa ushuru katika hiyo gari yako. Anauliza, kwani ulikuja kunisaidia kununua gari? Huyo mbunge aliuliza hivyo. Sisi tunahimiza kama sisi kama Wakenya wa chini. Sisi kama Wakenya hapo chini tunasema hivi, mbunge yeyote, tafadhali financial bill muiangushe. Hii financial bill muiangushe. Na mimi naye financial bill nenda kuangusha. Mount Kenya wako mstari wa mbele sasa kuangusha hii financial bill. Na waangushe kabisa. Kisumu ndo sasa hata utaangusha kabisa. Coast hapa Mishimboko, tafadhali mambo ni hii mkate hii itakuja 70 Mishimboko. Sisi ni mahasla. Sisi tunakula mkate na mkipitiza financial bill, haki ya Mungu 2027 tutaangusha wabunge wengi kweli kweli. Pitiseni nyinyi wabunge, pitiseni muone. Nasikia mmeongwa pesa mpitize hii financial bill. Oja Ruto pia ni mjanja. Anajua ndio kuanguka sasa, mbunge anapigwa kama laki yake mbili, laki yake mbili, laki yake mbili ili apitize. Pitize, lakini 2027 tunawaangusha. 2027 tunaangusha wabunge wote. Ikipita hii financial bill haki ya Mungu. Ay, haki ya Mungu ipite. Hata Mishimboko mimi namwangusha. Hata Michael nitamwangusha na asubuhi. Hata kule Kisumu Wanyanza wote atuwapitize tu financial bill. Tunaangusha wote. Tunachagua wabunge wapya. Kwa hivyo tunasema sisi kama Wakenya tumeshikana, tunasema hii financial bill hatuitaki. Funga virago. Funga. Nataka kuongea kuhusu mapenzi.
Hapo kila mtu kuongea maoni. Kama una maoni njoo. Hii iko hapo kwa sababu yetu. Ongea maoni yako.
Mapenzi.
Na mko kaa sasa kwa mada.
Huyu anaongea, wacha atoki hiyo kabisa maliza. Mambo inafanyika huku na huku, huku na huku.
Mimi kama hakuna kulala, kuna mambo mengi Nimeshangaza ukisikia kwa maredio, nasikia kwa maredio sana sana, nilisikia kwa redio inaitwa Radio Jambo. Jamani, nilishangaa wanawake siku hizi ama wasichana siku hizi wanaangalia pesa. Ile mapenzi unatongoza dem atukiuza njugu ama kuuza mayai, hiyo ilikuwa wakati wa mama yangu na nyanyangu kule.
Sasa kwani wanajua leo ama?
Saa hii ukiita, saa hii msichana anababaika mwenye ako na gari saa hii, hata uko na Probox. Lakini wasichana werefu wanaangalia ni gari gani, kama ni Benz, Prado, TX, atufungue dirisha tayari anakuja kwa hiyo nini. Mapenzi ya siku hizi sio kama mapenzi ya mamangu. Nilishangaa. Nimeshangaa. Siku hizi hakuna ndoa saa hii, atutongoze msichana mwenze mwanze naye maisha chini. Ukimwambia dem mimi niko na bibi watatu, anasema haina shida. Si bora uko na gari na uko na pesa, nitaishi bibi wa nne. Lakini kama uko single unauza mayai, unauza njugu, unaambia mimi niko single, anakwambia hataki, uko na nini? Alafu nakuta mama mkwe. Mama mkwe siku hizi ndio wamechangia hizi mambo, mapenzi siku hizi imenoga. Mama mkwe anauliza mtoto wake aje, vipi huyo kijana umempata? Anafanya kazi gani? Unamuonaje, anafanya kazi gani? Kama ni kazi ya maana, mkubali. Kama anauza njugu, dada mtoto wangu utateseka huko. Kwa hivyo mapenzi siku hizi imebadilika, sio kama mapenzi ya kitambo.
Angalia hiyo gari.
Kata kata. Kata hiyo sasa ni nini? Hiyo imenikoroga hiyo, itaenda kuongea kule mbele hiyo. Hiyo amenishanikoroga hiyo. Songa na huku songa. Nataka niongee kuhusu kitambulisho ya Kenya. Kuna rafiki yangu alienda karenew kitambulisho. Na kitambulisho yake ilikuja kama ile ATM ile kutoa pesa ile. Kuna kitu kijidude iko hapa. Na kijana aliniambia hii kitambulisho yangu ina expire after 10 years. Nikauliza kitambulisho ina expire after 10 years. 10 years kitambulisho ina expire. Mimi tangu nizaliwe sijaisikia kitambulisho ina expire. Lakini serikali ya Ruto, mtu yote ambaye hajarenew kitambulisho yake, nenda Huduma Center utapata kitambulisho yako, unawekewa kitu hapa ndani inaitwa jeep. Hiyo jeep inamaanisha 10 years una renew kitambulisho na 1000. Kwa hivyo saa hii mambo saa hii ni digital. Ukipoteza kitambulisho yako sauri yako. Saa hii weka kitambulisho vizuri. Kwa sababu saa hii kitambulisho yako kipotea utajipanga na kitambulisho yako saa hii. Hii saa hii ni almasi hii. Unaona kitambulisho hii? Hii saa hii ni almasi hii. Hii ni almasi. Poteza kitambulisho ndio ujue maana ya kitambulisho. Na ikirenewiwa 10 years, 10 years tena renew kitambulisho.
Na kama
Hii ni Kenya yetu hii.
Wewe waangalia unakubali.
Kwa hivyo nyinyi wa Kenya kama mtakubali kitu kama hiyo ni sawa, lakini kitu ambayo inaendelea saa hii, kitambulisho hii saa hii una renew. Ikipotea weka kitambulisho vizuri. Saa hii mambo ya kitambulisho kupotea ovyo ovyo, utajipanga saa hii. Ni kubaya. Eh? Ni kubaya saa hii. Kama utakuwa unapoteza kitambulisho tu uweke kitambulisho vizuri. Haya, toa 1000 uone. Saa hii watu wengi wanalia kule Huduma Center. Mtu ako na 200. Yeye alikuwa anajua ni bure. Anaambia 1000 kurenew kitambulisho. Kama kuna tembeza viatu mbele mbele. Na kitambulisho tulikuwa tunapatiwa bure. Sasa nyinyi wa Kenya tumeelekea wapi mzee? Tumeelekea wapi?
Hiyo ni haki ya Mkenya ama kitambulisho si ni haki ya Mkenya?
Tunaenda wapi jamani? Kitambulisho yenyewe sasa tuna renew, tunaenda wapi rafiki yangu?
Hebu rudia hapo. Hata ukienda kule unapatiwa unatoa pesa ngapi?
Sema leo.
What's up guys, welcome back to Van TV Media Yano Show KE. Leo tumeweza kufika hapa maeneo ya bunge la wananchi la Likoni. Je, kuweza kuuliza kuye, kuna huu mswada ambao unaweza kupitia pale bungeni wa Financial Bill 2024. Tunaenda kuwauliza je, wanaona vipi huu mswada? Je, saa una favor wananchi ama unawakandamiza? Lakini niko na mmoja hapa, tunataka kuuliza maoni yao mmoja baada ya mwingine. Ili kuuliza hisia zake kuhusiana na hiyo Financial Bill 2024. Vipi bro?
Poa poa.
Kwa hii financial 2024 unaiona vipi? Je, inafavor mwananchi ama imfavor?
Kabla sijaenda hapo, mimi naitwa Hakuna Kulala. Hii financial bill ya 2024 haiwezi faidisha sisi, lakini kuna mheshimiwa mmoja ambaye niliona Moses Kuria, yeye anasema hii financial bill iko sawa. Yeye upande wake anaona iko sawa, lakini Wakenya wamekataa. Wamekataa hii mambo na financial bill. Nimesikia watu wakiongea kule na pale, sio Kenya, sio hapa Mombasa peke yake, hata Mount Kenya kuna mbunge wa UDA damu, yeye mwenyewe amesema kama hii mambo na financial bill hii, yeye hataelewana na Ruto. Sababu gani? Amenunua gari yake. Ya nini gari yake iweke ushuru? Ya kazi gani? Ha? Amenunua gari yake kwa razaka. Hajanunua gari yake iweke ushuru. Kwa sasa mimi Mkenya wa kawaida chini. Mimi nimekataa, Wakenya wamekataa hii mambo ya financial bill. Kwa hivyo mbunge yote hata Mishi Mboko hapa na Machele wakienda wapitishe hiyo financial bill, watafute mali ya kwenda 2027.
Haya, tuko na mwenzetu hapo mwingine. Mzee, habari yako?
Habari yangu ni mzuri.
Kuna hii financial bill ambayo kesho inaweza kupitishwa pale bungeni. Kimtazamo wako unaona iko kihisia zako, je, iko sawa ama iko sawa?
Hiyo bili watu wamekataa, Wakenya wote karibu wote wamekataa. Na mimi najua vile najua Ruto, ingawaje kuna spika mmoja hapa alikuwa hata sikumuelewa. Wakati mwingine anakosoa Ruto, wakati mwingine anaunga Ruto mkono. Amesema hapa kwamba Ruto aendelee kuongoza miaka 5. Sasa nikafikiria huyu mbunge yuko wapi? Karibu Kenya mzima inalaumu serikali ya Ruto. Na Wakenya, hii mswada najua itapita. Sababu gani? Ruto amenunua wabunge. That is the real thing. Ruto amenunua wabunge. Na Wakenya waje pamoja, waungane, watafute mbinu ya kutoa Ruto uongozini. Kitu iliyoko tu ni kutoa Ruto uongozini, lakini hadi Ruto arekebisha hii nchi ni urongo. Makosa ya Ruto ni nyingi, hawezi kurekebisha hii nchi. Tunataka rais mwingine. Na kwa vile Raila amerudi upande huu wa Ruto, hata hatujui sisi wa raia nini, wananchi wa kawaida tutafanya nini. Lakini tutafute tu cha pamoja, hata kama ni maandamano barabarani tuende. Ruto atoke uongozini. Ruto ameharibu nchi. Si kitu ya kubembeleza.
Labda kiwewe Ruto amekufinya wapi?
Mimi Ruto sekta zote tulikuwa na scandal kwa upande wa mbolea. Na CS wake ule ni Linturi ndio alihusika. Ulisikia Ruto akisema kitu? Na sasa ilionekana kwamba tulikuwa na evidence kwamba Linturi alifanya nini? Alileta mbolea fake. Ruto hakuongea hata kitu kimoja. Na Linturi si bado yuko uongozini. Hata ma MCA wake akiwa na scandal gani, Ruto hawezi kumtoa uongozini. Sasa hii serikali itaenda mpaka wapi? Yaani Wakenya wavumilia mpaka miaka 5 Ruto kama anaongoza nchi namna hii. Wakenya mnakubali na hiyo?
Hapana. Tuko na kijana hapa tuweze kuelezea maoni yake ni gani kuhusiana na Financial Bill 2024. Vipi bro?
Majina yangu ni Lewis Simiyu. Mimi kama kijana naona Ruto ametufinya sana.
Unasifu Ruto, mara unasifu Ruto, mara
Kwa sababu upande mwingine mimi kama mwanafunzi nimekosa kwenda shule. Juu ukienda shule unaitishwa fees na walisema shule wanafunzi tunaenda bure.
Ruto aende miaka 5 mara.
Hata sisi kama wanafunzi pia tukiacha kwenda shule si kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa president wetu. Haya.
Labda unaomba Ruto labda kwa ile financial bill, labda wale wabunge ambao wanaweza kupitisha pale bungeni waweze kufanya nini labda?
Mimi ningependa kusema wale wabunge wako bungeni watusaidie kazi sisi wanafunzi. Watusaidie kama school fees pia watulipie shuleni, pia sisi turudi shule. Yeah.
Na kuna hii feeding program ambayo imeweza kutolewa pale katika shule za sasa hizi. Kie inaweza affect wale wanafunzi kusoma ama itakuwa inafaa vipi?
Haita affect wanafunzi kusoma. Yeah.
Asante sana. Tuko na mzee mwingine hapa, karibia karibia kidogo.
Nipe mada kidogo.
Yes. Kuna hii financial bill 2024 ambayo inapelekwa pale katika bunge kesho kupitishwa. Je, kiwewe hiyo financial bill imekufavor ama?
Oh, kwa majina naitwa Richard. Kwenye hii financial bill haitufavor hata kidogo mwananchi wa kawaida. In fact itazidi kutuangamiza na itazidi kutuua kabisa. Tukilinganisha ile financial bill ya 2022 2023, hakuna chochote ambacho serikali ya Kenya ilifanyia wana Kenya. Instead wa Kenyans walikuwa wanalipa ushuru wa hali ya juu, lakini in terms of hii ushuru hakuna chochote ambacho tunaweza kusema kwamba the government imefanyia wananchi wa Kenya. One, kwa upande wa agriculture, government ya Ruto imeangusha agriculture kabisa flat to zero.
Angalia mambo ya education, imeparalyze mambo ya education kabisa, ambapo kama wewe sio tajiri right now, mtoto wa maskini hawezi kunini hata university because mambo ya university imekuwa ghali sana. Angalia hapo kitambo ilikuwa kitu kama 100,000 mtoto asomee semesters. Sasa hii imefika up to 300,000. Mtoto kuenda kufanya engineer ama doctorate inachukua kitu kama half a million. Na sasa wewe kama mzazi huna hiyo pesa, huyu mtoto wako kweli atasoma? So mambo ya education, Ruto ameregesha Kenya nyuma kabisa. In fact, ukiangalia economy ya Kenya vile wananchi wanasuffer mase, there is nothing they can enjoy about it. Hakuna chochote ambacho iko karibu mkononi mwao. First, kazi hakuna, ma industry zote zimefungwa because ya taxation iko juu. Wawekezaji wengi wameenda nchi za nje, unaona, wanahama na instead wa kuimarisha hii mambo ya industrialization ndio anazidi kunini. Right now Safaricom pia wanalalamika kwamba taxes ikiraisiwa hata huenda watafunga. So wafanyikazi wangapi watanini kwenye hiyo sekta? Angalia agents wa Safaricom especially wakifunga, hao agents hawatakuwa na kazi. So is a hopeless state ambapo in fact is the high time for Kenyans kuungana regardless of tribal, waungane wafanye impeachment ama wa recall the president of Kenya awache kazi maze. Kwa nini impeachment I know iwezi kufaulu kwa sababu ananunua wabunge. Even now in this financial bill atanunua wabunge ambao watapitisha vile wanavyotaka. Instead kupitisha, because mbunge ni representative ya wananchi, instead kusikiza wananchi ambao walimchagua kupeleka kwenye parliament, wanasikia mtu mmoja ambao ni Mheshimiwa Ruto akiwahonga, wanaunga mkono vile anavyotaka, na hiyo ni kudangamiza Kenya sana. So the Kenyans should wake up and resist this dictatorialship ambayo inatendeka katika hii nchi yetu ya Kenya.
Na wabunge ambao sasa hivi wako pale bungeni. Kiwewe labda hiyo kesho ambayo inatarajiwa hiyo siku ya kupitisha ile mswada. Unaweza waambia nini wale ambao watapitisha ile mswada?
In fact, unajua wabunge have become wanadine pamoja na the executive. They should be the oversight ambapo huwa wana oversight the government, but hao wamewekwa kwenye mfukoni. Even if nikiwaambia kwamba wafanye nini, wa reject, they can't because wanahongwa. Unaona, wako kwenye matumbo yao. Unaona, they don't go by the wish of Kenyans. So I know watapitisha regardless the resistance of Kenyans because kwenye hii republic opinion ya wana Kenya almost 75% wana deny financial bill, but because ni watu wenye matumbo watapitisha hivyo hivyo. So I don't have anything to tell them. Tumewachia tu Mungu mazaa tusaidie Kenyans. Haya.
So haya ni baadhi ya maoni, lakini kuna chairman kidogo hapa akeze karibu karibu. Karibia chairman. Karibia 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 karibia. Chairman wetu ya bunge hapa lazima yeye pia aongee, hata kusema kwamba Financial Bill 2024 inaweza kupita pale. Je, maoni yake ni gani? Vipi? Karibu sana chairman. Kuna hii Financial Bill 2024 inaweza kupitishwa pale bungeni. Je, kiwewe una maoni gani kuhusiana na Financial Bill?
Ama kwa kusema kweli, huu ni mwiba kujichoma wenyewe. Ulijidunga mwenyewe mwiba, sasa tulie ukuumize. Uhuru alisema, mimi huyu bwana namjua. Wakenya akasema, hatutaki Mjaluo aongoze hii nchi, hatutaki Martha Karua na grupu yake aongoze. Sasa mnaona shida vile imeingia. Walioshangilia sasa hii wanalia, wale ambao kushangilia wanasema tunashukuru. Kwa hivyo hii bili ikipitishwa, sasa hii watu wanaumia. Watu wa magari atachajiwa gari inachajiwa, unanunua mafuta pia hiyo ni chaji, unanunua tairi pia hiyo ni pesa kwa gari moja hiyo. Wewe mwenyewe ukiwa na nyumba pia inachajiwa. Sasa hii Kenya inaelekea wapi? Lakini matatizo yako kwa sababu gani? Rais wetu baada ya kupita, wewe ulipeleka watu kwa sababu watu walikupigia kura, unampatia ofisi, we kaa hapa, we kaa hapa. Hiyo ilikuwa ni zawadi, lakini angalia, angalia mambo yanaenda mrama. Wale waliowaeka pale hawakusaidii, wengine wana sabotage. Kama we hujui, tunakwambia rais, bwana wewe ulizawadia watu vyeo, lakini hapo kuna shida. Lakini leo na kucomment kidogo na comment kwa sababu uliposikia kwa Madhaka no Kanze Dena analalamika kuhusu marupurupu ya Uhuru. Jana niliona umekaa na Uhuru mkijadiliana.
Sasa tunataka kiongozi ambaye anasikiza maoni, lakini bado haijatosha hiyo. Na tunawaambia wabunge hawa wetu, wabunge hawa wa UDA na wa Azimio na vyama vingine, hiyo bili mkipitisha, mujipange 2027. Mujipange 2027. Mambo ya chama chetu sisi tunataka kishinde hiyo. Hata kule kwako watu wako watapata shida. Kwa hivyo wabunge tumepeleka kule ni wa vyama, si wabunge wa kuongoza wa kuelekeza wananchi katika njia iliyonyooka. Kwa hivyo tunakuomba rais wetu, mimi nilipigia Raila sitaficha, lakini wale waliokupigia sasa wanalia, hawajui waelekee wapi, na hiyo bili itaumiza. Kwa hivyo sikiza watu wanasema nini, sikiza civil societies zinaongea nini, alafu toa mwelekeo. Lakini ukisema mimi nilishinda, nilimwangusha Raila, kwa hivyo mnataka ni hivyo, ndugu yangu, tunakwambia bwana, utaachia watu wako shida wewe ukiondoka uongozini. Utaachia watu wako shida wewe ukiondoka uongozini. Kwa hivyo tafadhali, ushauri wangu ni wa kizee huu, lakini tunakuomba kaa na Wakenya vizuri, wasikize wanaongea nini na watimize. Ukiona mambo ni mbaya, mabunge ya Kenya hapa ya wananchi ni mengi sana. Tunaweza kukuita sisi tukakukalisha tukwambia bwana njia ni hii. Tunaweza kuita mabunge yote ya Kenya nzima tukakaa tukakwambia Rigathi njia ni hii, Uhuru no Ruto njia ni hii, ili nchi ipige hatua. Lakini habari ya kusema mimi mlinipa upanga, upanga kazi yake mnajua ni nini? Sasa hiyo na matamshi gani bwana? Tafadhali rais bwana, Wakenya wanalia. Kama we uoni, si tunaona. Na tunashukuru sasa, wazungu wanashukuru sasa wamepata Mwafrika Mkenya mtalii kule. Wazungu wanaona mtalii Mkenya sasa siku zote yuko Ulaya, wanaona raha. Sisi tunataka Wakenya wazungu waje hapa leo, tunapata mtalii anaenda huko Ulaya ambaye ni kiongozi wa nchi. Si maajabu haya bwana.
Ajabu hiyo.
Tafadhali tusikize maoni yetu bwana. Kuongea hii tunataka wewe urekebishe mambo fulani. Hatukuwa tunakushambulia. Tunataka urekebishe mambo fulani ambayo Wakenya wanalia. Lakini hukusafiri time yote. Leo wazungu wanashangaa wamepata Mwafrika mtalii kutoka Kenya. Hii ni aibu bwana. Kwa hayo machache wacha nimalizie hapo.
Asante sana. Tuko na ndugu yangu hapa, mwana bodaboda mmoja. Njoo njoo. Sawa.